Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahim. Sifa zote njema, shukrani zote njema ni za Allah aliyetukuka, na rehema na amani zifikie kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na sahaba wake wote na wafuasi wao. Baada ya hayo, ewe mja mwema wa Allah, tambua kula daku kwa yule aliyekusudia kufunga saumu ni kufuata suna inayopendeza ya mtume wetu na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitendo hicho kina baraka na faida nyingi zilizoigusa dunia na akhera ya mfungaji. Na miongoni mwa faida yake ni kupata baraka. Akasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kule ndako, kwani katika kula dako kuna baraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikiita chakula kinacholiwa wakati wa kula dako kuwa ni chakula kilichobarikiwa. Kutoka kwa Irbadu bin Saria akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniita kula dako katika Ramadhani, akasema njoo kwenye chakula kilichobarikiwa. Na miongoni mwa baraka zake nyingine ni ya kumshukuru Allah alitukuka kutujalia riziki usiku huo, manake baada ya kula mtu anamshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema Allah alitukuka, kuleni katika riziki ya Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mji mzuri na Mola mlezi aliyemsamehevu. Miongoni mwa baraka yake nyingine ni kupata fursa kuweza kusali sala ya usiku angalau kwa uchache wa raka mbili. Anasema Allah aliyetukuka, na amka usiku kwa ibada ni ziada ya suna, hasa kwako wewe, huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika. Na miongoni mwa baraka zake nyingine ni kupata kheri za wakati wa mwisho wa usiku. Amesema Jibril alayhi salam kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ufahamu kuwa hakika utukufu wa Muislamu ni kusimama usiku kuswali. Na miongoni mwa baraka zake nyingine ni kuamsha jamaa zake wakafanya ibada za usiku, kitendo cha fadhila kubwa. Amesema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ampe rehema zake mume ambaye ameamka usiku na akaswali na akamwamsha mkewe, na ikiwa atakataa basi amrushie katika uso wake maji. Na Allah ampe rehema zake mke ambaye ameamka usiku na akaswali na akamwamsha mumewe, na ikiwa atakataa basi amrushie katika uso wake maji. Na miongoni mwa baraka zake nyingine kujifundisha subira na kuweza kuizuia nafsi. Utaona katika kuacha usingizi kwa wakati huo ile ladha yake inahitajia subira ya hali ya juu. Na subira ni kitendo chenye fadhila nyingi, na ikiwa itatulia katika nafsi itamwezesha mwenye kuwa nayo kudumu katika ibada, jambo ambalo limeamrishwa. Anasema Allah aliyetukuka, Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, basi mwabudu yeye tu na udumu katika ibada yake. Je, mnajua mwenye jina kama lake? Na miongoni mwa baraka zake nyingine ni kusaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika zake na malaika. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kula daku kuna baraka, basi msiache daku hata kwa fundo la maji. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawasalia, wanawabariki wale wanaokula daku. Kwa ule muhimu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza wafungaji wasiache kula daku hata kwa kitu kidogo. Akasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kuleni daku hata kama ni kwa kula tonge moja. Na miongoni mwa baraka zake nyingine ni kumpa mfungaji nguvu na uwezo katika kuifunga saumu yake bila kusikia uchovu sana na njaa wakati wa saumu yake. Kutoka kwa Ibn Abbas amesema, akasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, jisaidieni kwa chakula cha daku kuifunga saumu ya mchana, na jisaidieni kwa kulala mchana kuisali sala ya usiku. Ewe mfungaji, tambua kuwa wakati wa kula daku na nini chakula ni jambo limewekwa wazi, na wala mtu halazimishwi na wala hakatazi kula usiku wote au wakati wowote ule usiku. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Lakini napendekezwa kuchelewesha kula daku mpaka mwisho wa usiku kwa zile fadhila zake nyingi iliyosheheni wakati huo. Kutoka kwa Abu Dharr akasema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado umma wangu utakuwa katika kheri ikiwa ataharakisha kufuturu na atachelewesha kula daku. Nilithabiti kutoka Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akiakhirisha kula daku mpaka wakati wa mwisho wa usiku karibu na fajiri. Kutoka kwa Anas bin Zaid bin Thabit, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akasimama kwa ajili ya kusali. Nikasema, je, ilikuwa muda gani baina ya adhana na kula daku? Akasema kiasi cha mtu kusoma aya 50, takriban kiasi ya dakika 10 hivi. Na pia kutoka kwa Amr ibn Maimun amesema walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wepesi wa watu katika kuharakisha kufuturu na kuchelewesha kula daku.
Na miongoni mwa baraka yake nyingine ni kumwezesha ule aliamka kula daku mwisho wa usiku kusali sala ya alfajiri jamaa, kwani inakuwa ni muda mchache tu kuingia wakati wa kusali, naye yuko macho anakula daku. Na hili jambo lililo wazi ni jambo lililo wazi katika sala ngumu, ni alfajiri ni sala ngumu sana kwa miongoni mwa watu, kwani wakati huo ni wakati ambao usingizi unakuwa mtamu zaidi, isipokuwa kwa mwenye kuwezeshwa. Kutoka kwa Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapolala shetani anafunga mafundo matatu kwenye kisogo chake. Katika kila fungo akalipiga usema una usiku mrefu, lala. Akiamka akamtaja fundo, akamtaja Allah, fundo moja linafunguka. Akitawadha fundo la pili linafunguka. Akisali alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu yanafunguka mafundo yote, na anakuwa mchangamfu, mwenye roho nzuri, na asipofanya hivyo anakuwa mwenye roho mbaya na mvivu. Pia kutoka kwa Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sala nzito kwa wanafiki ni sala ya Ishai na sala ya alfajiri. Na kama wangelijua faida yake au thawabu zake, basi wangelikuja msikitini kusali hata kama ni kwa kutambaa. Najua atakayesali sala ya alfajiri na Ishai ni kama aliyesala usiku wote, aliyesali usiku wote. Amesema Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, nimemsikia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akisema, atakayesali salati ya Ishai katika jamaa basi anakuwa alisimama kusali nusu ya usiku, na yule atakayesali sala alfajiri katika jamaa basi ni kama aliyesali usiku wote. Pia akasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, atakayesali sala ya asubuhi basi yuko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi chukueni tahadhari, msimuuzi mtu aliye katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu, na atakayemuuzi kwa chochote atapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni. Enyi wafungaji, tambueni kuwa kula daku kuna fadhila na faida nyingi, au kuwa sababu ya kupelekea kufanya matendo mengine yenye fadhila hizo ambazo zimefunika kheri za dunia na akhera. Na kuamka kula daku na kuendelea kufanya kheri hizo kuna kinahitajia matayarisho, na la muhimu zaidi ni kulala mapema. Lakini cha kusikitisha, watu baada ya sala ya Ishai wanajishughulisha na mambo mengine mengi, baadhi yake ni maasi, mpaka inafika usiku mkubwa ndio wanakwenda kulala. Matokeo yake wanashindwa kuamka usiku wa mwisho. Utaona watu wameshughulisha kucheza karata, huyu kamuoa huyu na huyu kamuoa huyu. Je, huo ni upuzi? Na kuangalia kila aina ya michezo katika runinga, na mengi katika hayo yanaweza kuwa ya maasi. Mwisho wake wanaishia kulala muda wote mchana na kukesha usiku kwa mambo ya kipuzi, na wala haujali msimamo huu wala huthamini na kuupa haki yake. Wale wao, jua ya mfungaji hukuumbwa kwa ajili ya mchezo, na wakati wako ni ghali sana, na ndio rasilimali yako. Ukikupotea haurudi tena. Najua safari yako ni ndefu, chukua matumizi yako ya safari ya kutosha. Najua huu msimu unaoishi nao sasa ni ghali, kasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lao mngelijua fadhila za Ramadhani, mngelitamani iwe ni mwaka mzima. Rehema na amani zifikie bwana wetu Muhammad na ahli zake na sahaba wake. Mwisho wetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.